Fika hapa Kasulu, eneo hili la Kigoma, kwa kuwa kumekuwa na changamoto nyingi. Wakulima wamelalamika kuhusu udhibiti wa visumbufu. Ufanisi wa udhibiti wa visumbufu umekuwa mdogo kwa sababu watu wamekuwa hawajui kanuni bora za kutumia viuatilifu. Kutokana na hali hii, mamlaka imechukua wajibu wa kufika hapa moja kwenye eneo moja kwa moja ili kuja kutoa elimu kwa hawa maafisa kilimo, wafanyabiashara ya viuatilifu pamoja na wakulima kwenye eneo hili, ili kwa pamoja wapate uelewa wa namna bora ya kudhibiti viuatilifu. Viuatilifu vina changamoto kwenye matumizi yake. Unapovitumia na hautumii kwa usahihi, usitegemee kupata matokeo bora. Kwa hiyo tumefika hapa kuelekeza, na sasa tunapata mwitikio mzuri. Washiriki wanazidi kupata maarifa mazuri na wanaendelea kutoa hoja zao ambazo kwa kweli zimekuwa zikiwakera. Kwa hiyo zile ambazo tulipata malalamiko nazo na zingine ambazo wanaendelea kuzitoa, tunaendelea kuwapa elimu na kuwaelekeza. Kwa matarajio yetu baada ya mafunzo haya, washiriki wetu watapata kwenda kutoa maelekezo sahihi kwa wenzao huko waliko, na tutaendelea kufuatilia kwa kina kuweza kujua namna gani taaluma hii imeenda kufanya kazi. Lakini kwa sasa ni matarajio yetu kwamba taaluma hii itafanya kazi kama ambavyo imekusudiwa. Changamoto ambazo zimekuwepo imekuwa ni malalamiko ya kwamba wengine wanatumia viuatilifu vinaunguza mazao. Wengine wanasema wanatumia viuatilifu, wanachanganya viuatilifu zaidi ya kimoja. Wengine wamesema kuhusu upatikanaji. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba changamoto hizi zote ndio tumekuja kuzikabili, kwamba wanaosema viuatilifu vinaunguza mazao yao, tunataka kuwaambia kwamba viuatilifu vinatumika kulingana na visumbufu lengo, kulingana na zao husika, na vimesajiliwa kwa mujibu wa maeneo hayo. Huwezi kwenda kuchukua kiuatilifu kinachostahili kutumika kwenye zao fulani ukakipeleka kwenye zao lingine na kwa kisumbufu kingine, na wakati huo ukiwa ufahamu kiasi gani kinatakiwa kutumika. Ziko changamoto za watu kuchanganya changanya viuatilifu zaidi ya kimoja kwenye tenki moja. Hii limewaletea madhara kwa sababu wamejikuta wanaunguza mazao, wamejikuta hawawezi kupata udhibiti. Kwa hiyo unakuta uzalishaji unashuka. Kwa hiyo lazima tutoe maelekezo ili uzalishaji uweze kwenda kwa kadiri ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo ziko changamoto za kiafya. Wapo watu wanatumia viuatilifu hawajikingi. Sasa kutojikinga na madhara ya viuatilifu ni mbaya, kwa sababu viuatilifu vina madhara, na madhara ambayo unatakiwa ukitumia ujikinge. Vaa gloves, vaa mavazi kinga kwa ujumla yanayotakiwa. Kwa hiyo tumefika hapa kuwaelekeza watu hawa wanapotumia viuatilifu shambani wajikinge vipi, wanapokuwa wanatumia viuatilifu au wanapokuwa wanauza viuatilifu dukani wafanye nini. Kwa hiyo kwa muktadha huu tumekuja kutoa maelekezo ili kuzuia changamoto mbalimbali zinazotokana, hasa tukilenga udhibiti huo wenye ufanisi ule utakaotoa matokeo chanya. Wafanyabiashara ya viuatilifu wanatakiwa kuhudhuria mafunzo na wawalete watu wao wanaouza viuatilifu kwenye mafunzo ili wakauze viuatilifu vile ambavyo ni sahihi, viuatilifu ambavyo vimesajiliwa na kutoa maelekezo ambayo ni sahihi. Na haya mambo wanaweza kuyapata wanapokuja kwenye mafunzo. Kutokufanya hivi ni kukiuka sheria. Sheria inawataka wafike wafundishwe ili waweze kuzitoa taarifa ambazo ni sahihi kwa wakulima. Kwa maafisa kilimo, afisa kilimo wanao wajibu wa kutoa maelekezo kwa wakulima kuhusu masuala ya jumla yanayohusu kilimo. Lakini kwa maana ya viuatilifu, hawa ndio madaktari wetu kwenye kilimo. Wakaende kuangalia mazao yanasumbuliwa na nini, alafu wakitoka huko waje watafute sumu zipi ambazo ni sahihi na wawaelekeze wakulima sumu za kutumia. Hawawezi kufanya mambo haya, waje kwenye mafunzo ya TPHPA tukawape elimu hii wakazifanye kazi hizi kwa usahihi na kwa usalama. Na tuna wakulima wao wanatumia viuatilifu. Wanapotumia viuatilifu, hawa ndio wanaooga viuatilifu huko kwa sababu hawajikingi. Hawa ndio wanaochanganya kiuatilifu kimoja na vingine vingi. Wengine wanachanganya na mbolea bila kuwa na taaluma ambayo ni stahiki ya uchanganyaji. Hawa tunawataka tunapotangaza mafunzo mahali kokote wawepo, wahudhurie ili hatimaye waweze kuacha kufanya hivyo. Wakulima wasipochanganya viuatilifu vizuri, inapelekea udhibiti uwe dhaifu na hatimaye kutubakizia viuatilifu kwenye mazao ambayo tunakula, kwa sababu wengine wapo wanaotumia viuatilifu ndani ya muda mfupi halafu wanavuna, kumbe wanatakiwa kukaa na kusubiria ili waje wavune kwa wakati sahihi.
Kimsingi ni mafunzo ambayo yameniongezea vitu vya msingi sana kwenye shughuli zangu za kilimo, kwa sababu ukiangalia kabla ya mafunzo haya nilikuwa sijui hata kwamba nozo tunazotumia, pampu tunazotumia Zina ubora, zinahitaji kusajiliwa. Madawa ambayo au sumu tunazotumia hizi hatujui kwamba zina sifa zipi. Sasa kupitia mafunzo haya mpaka sasa ninavyoongea, ninaweza angalau basi kutambua kwamba hii ni sumu ambayo inaangamiza nini, hii ni sumu ambayo inaenda kumsaidia nini mkulima. Kuna zingine za magugu, kuna zingine za kuua wadudu, kuna zingine sumu za kuua au za kutibu fangasi. Kwa hiyo kuna aina za nozo ambazo zinasaidia, hii nozo inasaidia nini, hii nozo inasaidia nini. Kwa hiyo mafunzo ni mazuri, ni mazuri sana, ni mazuri sana na sijutii kuyahudhuria, na ningetamani kuishauri serikali kwamba isikate tamaa kutoa elimu kwenye swala zima la mafunzo haya, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba nayajua sana kuhudumia na nini, lakini baada ya kuhudhuria mafunzo nimegundua kwamba kuna vitu nilikuwa sivijui vingi sana. Sasa serikali kama itaweza kusikia ninachoweza kuzungumza hapo ni kwamba kama itaweza kufika mpaka vijijini ndani ndani kule, kwa maana ya kumfikia mkulima mwenyewe, basi itakuwa ni vizuri sana kwa ajili ya kuwaelimisha.
Mimi binafsi nimenufaika sana na mafunzo haya. Mimi ni muuzaji wa viuatilifu. Mwanzo nikiwa nauza nilikuwa sijui matumizi ya viuatilifu, nilikuwa sijui kutofautisha aina mbalimbali za viuatilifu kama viuatilifu vya aina ya mguso na aina ya mfumo. Lakini baada ya kupata mafunzo nimenufaika na nimeelewa tofauti ya viuatilifu ambavyo ni kwa njia ya mfumo na mguso. Pia nimejua matumizi sahihi ya viuatilifu kulingana na shida sahihi. Kwa mfano, mtu ana shida ya kuua magugu, nimejua ni kiuatilifu kipi kinatumika kuulia magugu. Mtu ana shida ya mimea inashambuliwa na wadudu, nimejua ni kiuatilifu kipi sahihi unatumia kwa ajili ya kumaliza hiyo changamoto. Wito wangu kwa serikali na kwa mamlaka kwa ujumla, mafunzo haya tungependa wafikishe hata pia na vijijini, kwa sababu tunaona sana kwa asilimia kubwa mafunzo hayo yanafika mjini peke yake, lakini wale walioko vijijini kuna namna ambavyo wanashindwa kunufaika na haya mafunzo. Na pia ingefaa zaidi haya mafunzo yakajirudia mara kwa mara, yaani wasio wanafanya mara moja labda kwa mwaka, wawe wanafanya angalau mara kwa mara ili ilete faida na zaidi kwa wakulima na sisi wafanyabiashara.